Kwenye video hii na share na wewe tabia tatu za mafanikio za kuwa nazo ili ufanikiwe zaidi kuna hicho ambacho unachokifanya na ambazo zitakusaidia kuishi vizuri na kufanikisha mengi katika maisha yako. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomelo. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interested na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. So wote tunajua kuwa tabia ni muhimu. Tupo hivi tulivyo kwa sababu ya yale ambayo tunayofanya kila siku, sio kwa kufanya mara moja kunategemea matokeo mazuri katika maisha yako. Then ni yale ambayo tunayofanya kila siku ndio ambayo yanahesabika. Kwa hiyo kama unataka kufanikisha malengo na ndoto na kuwa na mafanikio zaidi, lazima ujifunze kufanya vitu kwa usahihi, vitu ambavyo vitakusaidia kufanikisha kupata matokeo au mafanikio ambayo unayataka. So ni tabia gani ambazo unatakiwa kuzikuza na ambazo zitakusaidia kuishi vizuri na kufanikisha mengi katika maisha? Angalia video hii mpaka mwisho, kwa sababu leo na share na wewe hizo tabia. Tabia ya kwanza ni tabia ya kufanya mazoezi. Kwanza ni kuhusu kujiboresha kiafya. Wote tunajua kuwa mazoezi ni muhimu sana, ila watu wengi hawafanyi hii kama tabia, na ndiyo sababu nyingine ambayo watu wanashindwa kufanikisha wanaoyataka. Mazoezi sio tu kwa ajili ya afya, lakini pia yanakupa nguvu unayotakiwa kuchukua hatua kwenye malengo yako na ndoto zako. Just imagine kama una afya dhaifu, kama hauna afya bora, je, unaweza kuyaendea au kuyafanikisha yale ambayo unataka kufanikisha kama ni malengo au ndoto zako? Ni jambo ambalo haliwezekani. So mazoezi sio tu kwa ajili ya afya kama nilivyosema, lakini pia inakupa nguvu ya kuweza kuyachukua au kuchukua hatua ya yale ambayo unataka kuyatimiza. Lakini pia mazoezi yanakupa na kukuza na kutia nguvu misuli ya akili ili kuwa mbunifu, kuwa focus na kuwa na nguvu ya akili. Fuatilia daily routine za watu waliofanikiwa, utakuja kugundua kuwa wengi wao wanafanya mazoezi kabla ya kwenda kwenye shughuli zao. Watu waliofanikiwa ni watu ambao wapo busy sana, lakini wanaweka muda wa kufanya mazoezi kila asubuhi. Hii inamaanisha kuwa mazoezi ni kitu muhimu na ni tabia ambayo kila mmoja wetu lazima aifanye. Ifanye kuwa ni tabia kama unavyopiga mswaki, kuoga na kadhalika. So kila asubuhi au kama una nafasi asubuhi, kila jioni anza kufanya mazoezi na kuweka hili katika to-do list yako kila siku. Siku zote kumbuka kuwa ukiwa na afya dhaifu, ukiwa na afya na akili isiyo bora, hauwezi kukamilisha na kufanikisha malengo na ndoto zako. Tabia ya pili ni tabia ya kuongeza maarifa, ubunifu na kukua. Baada ya kutengeneza afya yako kwa mazoezi, sasa pia lazima ujaze maarifa katika kichwa chako. Unaweza kusoma vitabu, kusoma article mbalimbali, kusikiza podcast, kuangalia video zenye taarifa nyingi za kujifunza kama hii, au pia unaweza kuhudhuria semina mbalimbali. Lengo ni kuongeza ubunifu, maarifa na kuweza kujifunza mambo mengi ambayo huyajui. Unataka kuwa bora kwenye hicho ambacho unachokifanya? Sasa lazima ujiboreshe kwa kuongeza ujuzi na maarifa kwa kusoma. Jinsi ambavyo unavyotamani kujifunza zaidi, ndivyo ambavyo mafanikio unaweza kuyatengeneza. Watu waliofanikiwa mara kwa mara wanajiboresha kwa kusoma. Wanajua kuwa kama hatujiboresha kila siku, watashindwa kujiendeleza. Hii ni sababu wengi waliofanikiwa wamechagua kusoma kama tabia kila siku. Hivi ndo businessinsider.com wanavyosema kuhusu watu waliofanikiwa wanavyosoma. Warren Buffett anatumia masaa 5 hadi 6 kusoma kwa siku. Bill Gates anasoma vitabu 50 kwa mwaka. Oprah Winfrey ameanzisha book club toka mwaka 1996 na amekuwa akiwashawishi wanaotazama kipindi chake kusoma. So unasubiri nini? Anza kusoma. Mimi nishaanza na kwa sasa nasoma kitabu kinaitwa YouTube Secrets kilichoandikwa na Sean Cannell pamoja na Benji Travis. Niambie kwenye comment wewe unasoma kitabu gani sasa hivi na kimeandikwa na nani? Kwa hiyo fanya tabia ya kusoma kila siku. Tumia hata dakika 30 kusoma kwa siku, na kama inawezekana fanya lisali moja. Pia kumbuka, readers are leaders. So upo hapo kwa sababu ya kile ambacho unachokijua. Kwa hiyo kama unataka kwenda juu zaidi na kufanikisha mengi zaidi, jifunze kila siku kwa kusoma, soma kwa watu wengine, ongeza ujuzi ili uweze kufanikisha mengi zaidi na zaidi na kukamilisha malengo yako. Tabia ya tatu ni tabia ya kuboresha uchumi wako.
Hakuna njia ya kuwa na mafanikio na kuishi maisha mazuri kama muda wote una wasiwasi kuhusu kulipa bills mbalimbali katika maisha yako, au hata pesa ya kula hauna, hautoshi kununua chakula kwa ajili ya familia yako na wewe mwenyewe. Kufanikiwa kiuchumi ni muhimu sana. Unapokuwa na uchumi tulivu, unaweza kufanikisha mengi na kuwa na uhuru wa kuwa focus na kuboresha sehemu nyingine za maisha yako. Mambo mengi ambayo tunayofanya katika maisha yetu ya kila siku yanahusiana na pesa. Unapokuwa na pesa, unakuwa na uchaguzi wa maisha yako ambao unayataka. Sisemi kuwa kufanikiwa kiuchumi ndo kitu pekee katika maisha, ila nasema kuwa na uchumi tulivu ni muhimu katika sehemu kubwa ya maisha yako. Kwa hiyo fanya hii kuwa tabia ya kuboresha uchumi wako kila siku, ifanye kuwa tabia. Mfano, unafanya kazi full time kwa siku nzima, pia unaweza kutumia lisaa lako limoja au masaa mawili kufanyia kazi jambo lingine usiku au kujifunza kuwekeza ili uweze kuboresha kipato chako. Watu wengi wanafikiri vibaya kuwa hawana pesa ya kuwekeza, na ni sababu kuwa hawana pesa ya kutosha. Then mimi nakwambia lazima uwekeze. Chukulia mfano huu mdogo. Kama unataka moto wako uwake zaidi na kupata moto mwingi, lazima uweke kuni. So kama hautoweka kuni, then moto wako hauwezi kuwaka vizuri na kuwa mkubwa. So hakikisha unajifunza kuwekeza na kuboresha uchumi wako kwa kuanza kujiwekezea wewe mwenyewe. Na huu ni ushauri ambao Warren Buffett anasema, usisave kilichobaki baada ya kutumia, badala yake tumia kilichobaki baada ya kusave. Ndiyo, fanya kusave ndo liwe jambo la kwanza. Either una save kwa ajili ya kuwekeza au una save kwa ajili ya mtaji wa biashara, lazima ufanye hivyo kwanza kabla ya kutumia pesa yako. Ni rahisi kuanzisha biashara kwenye dunia sasa hivi. Watu wengi wanatengeneza kipato nje ya ajira zao au nje ya mambo mengine ambayo wanayoyafanya. Mtu anatengeneza kipato kupitia internet siku hizi, labda kwa kuuza bidhaa au huduma kupitia internet au kutumia blogs na YouTube kutengeneza kipato kwa kupitia matangazo na kwa njia nyingine tofauti tofauti, kukuza uchumi na kufanya kuwa tulivu na kuweza kufanya mambo mengine zaidi na kufanikisha na kufikia malengo yako. Hizi tabia tatu lazima uzikuze na kuzifanyia kazi kama unataka kufanikisha malengo na ndoto zako na kufikia mafanikio, hasa hasa mwaka 2020. Tabia ya kwanza ambayo nimezungumza ni fanya mazoezi kila siku. Ya pili, ongeza maarifa na ubunifu na kukua kila siku kwa kusoma. Then ya tatu ni boresha uchumi wako na kuwa tulivu. Share somo hili kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Na kama umependa somo hili na upo tayari kufanyia kazi tukiwa tunaelekea mwaka 2020, give me your thumbs up, like hii video. Lakini pia kama unataka kujifunza mengi kwa video ambazo zinazofuata, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. In the meantime, see you soon.